Vile mmesikia mimi nimetoka hapa nyumbani hapa Salgaa. Mimi natoka Garissa. Unajua nasikianga kuna watu wanasema mimi natoka Garissa. Mimi natoka Salgaa, mimi natoka wapi? Saa hizi mkienda kutafuta Mama Hassan, Mama Hassan ako wapi? Si ako hapa Salgaa? Bas sasa ile watu wanasemanga mimi natoka Garissa, sasa mmepata ujumbe. Mimi sitaki kuongea zaidi ya hiyo.
Niruhusu kwa heshima kubwa niweze kukaribisha viongozi wetu, nikianza na najua hasa tuko na executive ambao wako hapa, na pia niko na wale wangu ndugu yangu Duale ambaye ako hapa. So kwa hiyo protocol niruhusu nikaribishe Duale kwa heshima kubwa sababu ya masaa, naye akuja aseme pongezi zake ndio tuweze kuendelea pamoja. Tutaendelea namna hiyo. Karibu sana. Pigeni Duale makofi jameni. Shangwe na vigelegele hapo basi, eh? Executive, lazima aongee. Ataongea.
Wacha nitumie moja. Bas. Bas.
Oh, hii ni yake.
Bwana asifiwe.
Hii ni ya yule imeshingia kwa mtandao.
Chamge. Losno Cheso. Munisalimie kwa hewa. Bas, mimi nimefurahi sana kukuja hapa siku ya leo. Reynan, congratulations my brother. Today ni vile nimekuja hapa, ule mtu ambayo nilimwangalia sana ni your mother. She was very proud of you. Vile nilikuwa naona vile alikuwa na dance hapa, alikuwa anafurahi sana. So I'm sure every parent will be very proud. So tafadhali hakikisha jina ya wazazi yako iko juu. Unajua Reina, na wazazi wako, acha nikwambie, ni watu wa maana hapa sana Salgaa. Ama mimi nadanganya? Kuna wakati, wacha niwapatie story. Kuna wakati tulienda kupanda miti hapa juu Lelechweti. Sasa Madam Chief, mimi namuitanga Mama Santana. Ananipigia simu ananiambia kuja tupande miti. Kufika hapa nikapata Andrew. Yeye ndo anatuendesha, yeye ndo driver. Kufika huko tunapanda, mama anatuongoja. Sasa hii wazazi, hebu wapigie, pigieni Andrew na Mrs. Koros makofi. Ile umoja mnakuanga nayo, Mungu aendelee kuwabariki kwa sababu mnatufundisha mema. Hata huyu kijana mmemfundisha ya kwamba ni vizuri ajue kukaa na watu. Kuna mzee ambaye nimesikia akisema usikue ile watu wanaenda kupanda panda, wanaweka nywele hapa, sijui wanaweka namna gani, wanajiita hawa generation ya siku hizi. We are sure you are going to make us very proud. Mimi leo nimekuja tu hapa kujumuika na nyinyi kuambia kwamba Reina tuko pamoja, na nimesikia kwamba watu wengine hapo wanasema ya kwamba usitafute bibi. Wacha nikuambie Reina, hata saizi mahali umekaa hapo, hebu tupa tu macho. Hapa saizi unafaa uharakishe hii maneno, uikue na watoto, uletee Mama Santana wajukuu, alafu sasa mambo mengine tutapanga mbele, si ndio? Vile mmesikia mimi nimetoka hapa nyumbani hapa Salgaa. Mimi natoka Garissa. Unajua nasikianga kuna watu wanasema mimi natoka Garissa. Mimi natoka Salgaa, mimi natoka wapi? Saizi mkienda kutafuta Mama Hassan, Mama Hassan ako wapi? Si ako hapa Salgaa? Bas sasa ile watu wanasemanga mimi natoka Garissa, sasa mmepata ujumbe. Mimi sitaki kuongea zaidi ya hiyo. Wacha nishike hii ni ya uongozi. Mungu atanibariki siku moja, nitakuwa kiongozi ya juu kabisa, si ndio? Si mnipigie makofi kwa hiyo maneno. Nimefurahi sana kwa sababu tuko na governor. Na mimi wakati nimekuja hapa nimeambia governor, nimemtumia message nikamwambia tunaenda kwa Andrew Koros. Na akaniambia kwamba Andrew nikupatie salamu zake. Na anakupenda sana na anapenda hii jamii na atahakikisha ya kwamba atakuja kujiunga na nyinyi. Governor vile Mandela amesema hapa amepata watoto, na sisi tunafurahia watoto. Mtu akipata watoto sisi tunafurahia watoto. Si hata governor amepata watoto ya kutuma slippers. So kuna wengine walikuwa wakubwa lakini sasa amepata wadogo wadogo wa kutuma slippers, si ndio? Governor amepata watoto na tunamwombea Mungu na tunashukuru Mungu kwa sababu amempatia watoto. Maternity governor ametutengenezea hapa. Barabara mlisikia Mandela ametumana hapa hivi na akahakikisha kwamba barabara imetengenezwa. So mimi tu ningependa kusema ya kwamba tuendelee kushikana, tuendelee kufanya kazi pamoja. Kuna kazi ambayo nani amesimama hapa, MC amesema Duale, wapi kazi ya vijana? Kuna kazi hapa tulikuwa tumepanga ya vijana, kazi kubwa sana. Si nyinyi mnajua? Wapi hawa vijana tulikuwa na, kuna kazi tulikuwa napanga nao. Hawa kina Kirui nani wote wako hapa. Kuna kazi tulikuwa napanga lakini Mwenyezi Mungu hakuwa amekubali. Lakini tunasema ya kwamba mimi nataka nitangaze kwa hii mkutano. Nimeongea na viongozi wote na wako tayari kuja kuungana na sisi anytime from now, tumehakikisha ya kwamba hiyo kazi ya vijana tumemaliza.
Sasa hawa vijana tulikuwa na mpango mzuri sana na hawa. Hawa vijana tulikuwa nataka wakuwe na gari, wakuwe na gari ya kufanya catering service. Hiyo kazi peke yake ingeajiri vijana 10. Si ndio? Sasa sio ni kutafutia watu kazi ama kuna njia nyingine ya kutafutia watu kazi? So hiyo kazi tutahakikisha ya kwamba imeisha na tutahakikisha ya kwamba hiyo kazi imefanyika, kwa sababu nimeongea na viongozi na wako tayari kuja kushikana na mimi. Na huyu ndugu yangu Kibet amenisaidia sana kwa kuhakikisha ya kwamba tutakuja kufanya hiyo kazi. Kuna huyu ndugu yangu anaitwa Chris, huyu ambaye ako hapa. Langat na pia Kamure na Kibet, nataka mnisaidie. Huyu Chris ako na bibi yake ambaye amefanya kazi ya ECD, amefundisha hapa Leldet. Mahali mimi nimesoma hapa chini. Hapa Leldet hapa kuna bibi yake ambaye anafundisha hapo. Na nimehakikisha kwamba nimesukuma mpaka bibi yake ameitwa interview. Si ni kweli Chris? Na sasa saa hii imebaki tu kitu kidogo, na tunaomba tu tafadhali tusaidiane Langat, huyu bibi yake aweze kusaidiwa kwamba aweze kuchukua hiyo kazi. Mimi nimefurahi. Tafadhali serikali ni ile moja, serikali ya William Ruto. Oripke tafadhali serikali. Tutachunga hii serikali. Hii serikali tunapenda. Kuna watu wanatudanganya ya kwamba hii William Ruto amekuwa mbaya. Serikali ni yetu. Sisi ndio tulipigia William Ruto kura. Tutamwacha namna gani? Si ndio? Tutaendelea kusimama na yeye na tutasimama na serikali yetu ya UDA ili tuhakikishe ya kwamba tumeendelea pamoja. Mwenyezi Mungu awabariki. Nimefurahi sana. Congratulations Reynald.